William Ruto. Lakini ni nani huyu huwa anakusaidia kuelewa mambo ya siasa ama kupanga mambo ya siasa? Si wewe ndio ulienda ukaguza Rigathi Gachagua, ukaimpeach Gachagua, ukafikiria sasa Gachagua ataisha. Instead, Gachagua is the strong man we have in this country wa opposition. Anakukosoa kukosoa kweli kweli, anakupeleka mbio kweli kweli, mpaka nimeona clip ingine hapo ukilalamika kuhusu Gachagua. Hiyo haijaisha bado. Umekuja hapa umefikiria kuondoa Edwin Sifuna ODM. Najua mimi nasema unamuondoa sababu wewe ndio ulikuwa umesema you are the founder member of ODM. Ulikisema Sifuna anafaa kuondolewa. Sasa venye umeondoa nini Sifuna, sasa utaona venye profile yake ya kisiasa tena itafika huko juu. Sifuna atakusumbua, atakusumbua. Afadhali venye alikuwa secretary general hivyo chini ya maji, venye amekuwa huru hivi, Sifuna atakusumbua kisiasa na utaona kuanzia sasa hivi. Si unaona hata nimeanza kutengeneza clip hapa nikikuona. Sasa kila mara nakwambia hii umefanya wrong, hii umefanya wrong. Sasa hii imeenda worse. Tagging Sifuna, creating room Sifuna wakutane na United Opposition, wakutane na supporters wake across Nairobi na pale nyumbani, itakuletea shida zaidi. Alafu kumbuka kuna watu hapa mmegusa kwa viti kina Caleb Amisi. Sasa najua mtaendea wengine wote wote wote. It will be worse than what you can just make. Kugusa Sifuna, hiyo ingekuwa the last resolution yenye mngemake kama timu. Hii sasa mtajionea siasa mjaona. Sasa imagine Gachagua force, Sifuna force, Babu Owino force, Ndindi Nyoro force, Muturi force. Hao watu wote umefyeka from your government. Hiyo ni force ingine itakuwa combined to challenge you. Sasa hivyo nikiongea sijaleta Matiang'i. The reserved candidate to meet you 2027. Jeshi ya Matiang'i inaendelea kuongezeka, na hiyo ndio kitu wewe mwenyewe hata uoni. Sasa wakati nilikuwa nimekuambia Matiang'i anakukujia, nilikuwa naona a bigger picture, nilikuwa nimeona a big scenario, nilikuwa naona safari refu yenye utakuwa umeona kwa muda wa miezi 6. Sasa nimekuja hapa, nimekuja kukuambia imekaribia. Kuna bado watu wako kwa hiyo serikali yako wanakuja, mnaongea na wao asubuhi, mchana mnakula pamoja, jioni mnadine na wao, lakini wako njiani kuja hapa. Na intelligence ikwambia the truth, you have lost this election. Ukisikia mimi and Ruch ninakuambia Ruto, you can't go two term as president. Hata yule mwenye anakuaminia hapa anasema eti ako two term kwa Ruto, kuna fact hajaona, na wataona last minute na watu watakutoroka wote. You miscalculated, you did some missteps. See, they are going to cost you big. Unajua wale watu wote walikuunga mkono 2022, hakuna mtu atakuja kubaki na wewe for their survival. So a few elements I know here and there wenye wameamua kurisk, but majority watakutoka. Sifuna ungemwacha akae waendelee kuonekana hapo, lakini sasa usha prepare ground ya Sifuna. Sasa wana Sifuna, mimi ndiye Sifuna, jitokeze nyinyi wote, simama na Sifuna, tusonge mbele. I want you to share this clip ifikie watu wa ODM Kenya mzima, mahali popote wako. Enyewe William Ruto alisema atamsafirisha baba kwenda Bondo. It's a long mission. Amemsafirisha Bondo, yaani alimtoa kwa ulingo wa kisiasa, tena amerudi kuchukua chama cha ODM asafirishe in your watch. Kumbe baba alikuwa na foot soldiers marende wasiwasi people wenye juzi Rigathi Gachagua alikuwa na sifu, mumekuwa nyinyi ndio sasa bure kabisa, mnauza chama, chama inaenda mchana mkiangalia. Do you know how deep Raila Odinga trusted Sifuna? Nyinyi mlikuwa mnajua kweli?
Baba valued Sifuna more than even his brother Oburu Odinga. He knew Sifuna can keep his party strong and safe. Baba knew that. Nimekuja kushangaa where are these bright lawyers like Otiende Amollo, James Orengo? Eh? Chama inaenda mchana. Wewe unataka kuniambia Baba hakuwa anajua Sifuna anafaa kuondolewa chama akiwa hai? Mmechezwa vipindi hapa porojo, mnajifanya mnaelewa Ruto sana, kumbe Ruto anawaelewa sana nyinyi. Hata akirudi kwa room yake anacheka, anasema hapa nilikwambia hao watu nitamaliza. Na hivyo ndio amewamaliza, na mnajifanya wajuaji sana. Ruto knew he had to distance Sifuna, a distance Babu Owino, a distance James Orengo, ndiye arudi kumanipulate. Wala alielewa ni hivi hivi tu. Security ya ODM ilikuwa na mtu anaitwa James Orengo sababu ya sheria. Security ya chama ilikuwa kwa Edwin Sifuna. That's why Baba ever trusted Sifuna, including the 10 point agenda zenye Baba aliambia Sifuna andike na sign. So because Ruto knew he's not going to implement the 10 point agenda, he had to ensure Sifuna is out. Bila nyinyi hata kuelewa. No wonder hivyo ndio nilisikia clip nyingine hapa James Orengo akitoa eti last minutes, last days of Raila Odinga, his friends walizuiliwa kumuaccess Raila. Venye Sifuna, Babu Owino, James Orengo wamekuwa distanced kwa broad based government because Ruto is not implementing or is not going to implement the 10 point agenda. Akamwelewa Oburu Odinga ni mtu unaweza tumia hapa hapa tu. Watu wenye Ruto ako nao sasa hivi hata kimasomo they are very much questionable. Sasa Simba atadefend nini? Ruto calculated well. Weka Orengo mbali, weka Sifuna mbali, hao ni mawakili. Ondoa Babu Owino muweke mbali, huyu ni wakili. Ndio muniachie hii group hii yenye nita manipulate hapa, akina Wanga, akina Junet, akina Simba Arati wakiwa led na Oburu Odinga. Sasa angalia hii chama mumeizika kwa kaburi la sahau. I want you to share this clip.